Juzi, as Mr. President was set to address the nation, something happened that almost shocked everybody. Rigathi Gachagua said everything on what Mr. President was about to say. And it's not about saying everything that what Mr. President was about to say. He said everything just before he addressed. So Mr. President was supposed to address the issue at 7 p.m. Unfortunately, at 1 p.m., around 1 p.m., 2 p.m., Rigathi Gachagua said everything. But the question still remains, ni nani anapea Rigathi Gachagua all this information? That's the question that we've been asking ourselves. Tuesday morning, we saw a statement that President William Ruto was about to address the nation at around 7 p.m., exactly 7 p.m. And every Kenyan was expecting a lot from Mr. President himself. Kila mtu alikuwa amejipin. Everybody was asking, what will Mr. President say on this kitu yenye alikuwa anataka kuongelea. So every Kenyan was ready. But unfortunately, around 1 p.m., 2 p.m. hapo, Rigathi Gachagua, who was the former deputy president of Kenya, who was impeached, akajitokeza and he said what President William Ruto was about to say. So people thought like, it's not, it's a joke, it's not actual information. Ilipofika 7 p.m., what President William Ruto said is the same information that Rigathi Gachagua alikuwa amesema before.
Sasa leo saa 1 nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. Ati apangie Wakenya vile watakaa from now to 20.
So a lot of Kenyans asked themselves, where did Rigathi Gachagua got this information? But this was what Rigathi Gachagua had to say. He said this before.
Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu.
So do you think that Rigathi Gachagua ameweka mtego kila kona ya State House? Ama who is telling Rigathi Gachagua the information that he normally says anatoa before prezo mwenyewe azungumze, ama nani ndo huwa anaseti president? Ukiangalia hivi pale State House kuna mtu nikana anaseti prezo.
And by 2050,
Eh?
2050.
This guy thinks Kenyans are fools.
Anyway, tukiachana na story ya President William Ruto na Rigathi Gachagua, tuingie kwa the Linda Mwananchi movement led by Edwin Sifuna. Yo, things are getting worse, things are getting big, things are getting even shocking. So tuliona this recent rally yenye ilifanyika and Linda Mwananchi is gathering a massive audience each and every time. Kila time tunaona the numbers zimekuwa zikiongezeka. But now let's not do with numbers. Tuangalie what's been happening hapo kwa Linda Mwananchi movement. Imagine they have already started calling Edwin Sifuna the sixth president of Kenya.
Wacha tumkaribishe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Hey.
Do you think Edwin Sifuna will be the sixth president of Kenya in your own opinion? And now kumetokea pia slogan nyingine mpya, but this slogan is not just a slogan, it also has a celebration, a cancellation mode. People wamesema hii kitu inakaa kama celebration ya Roro bana, kimpango.
Buka Bila umaskini.
So after all this thing happened, also President William Ruto had something to say.
Mimi sijaanza campaign. Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema.
So venye president mwenyewe amesema yeye hajaanza campaign, do you think that hizi namba zinamshtua president ama president akianza campaign atakuwa na more numbers than what Edwin Sifuna has? Anyway, tutoke kwa Linda Mwananchi movement and let's go to Kilifi. Aisha Jumwa. Last week tuliona kwamba Aisha Jumwa alitoka katika chama cha UDA na kujiunga na the Linda Mwananchi movement. But the problem is not Aisha Jumwa kutoka kwa chama cha UDA. The problem is what Aisha Jumwa said before kutoka kwa hiyo chama. As we all know that Aisha Jumwa was very close person to President William Ruto. Kulikuwa, yani walikuwa karibu sana na the president. But kuna maneno ambayo Aisha Jumwa aliongea after kutangaza kwamba ametoka katika chama cha UDA.
Mimi Mheshimiwa Rais aliniofa akaniambia katika nikiwacha na nimsaidie achaguliwe tena kama rais, mimi atanipa cabinet slot. Nikamuuliza, Your Excellency, kama ulivyosema tumetoka mbali na hili taifa linajua, wakati hao unaosema wamekuja kukushawishi walikuwa wanakupiga makonde mazito, nilisimama na wewe ndani ya pwani na taifa zima la Kenya. Nikamkumbusha ya kwamba kuna wakati kila mmoja katika timu yetu waliretreat kwenda kwa kaunti zao na kwenda katika sub county zao, na katika chopa yako nilibaki mimi na pilot Farouk Kibet na askari wako ambaye ni bodyguard. Wakati huo nilikuwa nazunguka na wewe kila mahali katika taifa hili, na leo Your Excellency unaniofa mimi baada ya kushinda tena a cabinet slot. Na leo kwani wewe ni nani? Wewe ni rais katika taifa hili ambaye nilikupenda nikakufanyia kampeni na nikakubeba peke yangu kabla wale wanaosema wanakushawishi wewe kunisaliti mimi. Kwa hivyo leo wewe ni rais, mimi hata kazi ya kufagia katika serikali yako sina. Na nikamwambia ya kwamba umenihumiliate vya kutosha, umenifunga vya kutosha, na labda kama huna habari, nimefukuzwa katika Ikulu kwa sababu viongozi wa pwani walikuwa wamekuja kukuona, na nikakuandikia message na hakuna vile ulinijibu.
Okay, in your own opinion, did Aisha Jumwa did the best thing after kutoka kwa chama cha UDA and saying these words that she said kuhusu Mr. President himself? Tukiangalia hapo nyuma bado Aisha Jumwa before joining chama, hii Linda Mwananchi movement, walipokuwa pale katika, I think Aisha Jumwa alikuwa UDA na Sifuna alikuwa ODM pale. So kuna wakati wa mazishi ya Baba Kingi, I think back in Kilifi pale, walikwaruzana live on stage and ilikuwa vuta ni kuvuta mpaka Aisha Jumwa akampokonya Edwin Sifuna microphone. But now Aisha Jumwa amejoin that movement of Edwin Sifuna. What do you have to say wewe pale mwenye unatazama?
Ya chama cha ODM mwenye kutunga sio Sifuna.
Mheshimiwa SG, kwa heshima zote, mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote, kwa heshima zote, mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Heshimu wa Mijikenda. Hatuwezi, hatuwezi.
Kwa heshima hiyo waliotupatia kama Wamijikenda, tunajivunia tuko nyumbani na tuko hapa kufariji familia na sio jambo lingine. Vyama tafuta forum.
Let's watch a recap of before pia Aisha Jumwa saying what she said about Mr. President being he was close to her. Tuangalie venye alikuwa anamsifu President William Ruto.
Hakuna wa kufanana na Ruto. Hakuna wa kufanana na Ruto. Ukitaka barabara, Ruto yuko pale. Makanisa kujengwa, Ruto yuko hapo. Ukitaka mashule kujengwa, basi za watoto kununuliwa, Ruto yuko pale. Ukitaka maji, Ruto yuko pale. Ni nani anayefanana na Ruto? Ni nani anayefanana na Ruto? Hakuna wa kufanana na Ruto. Hakuna wa kufanana na Ruto. Ruto aweza, Ruto atenda, Ruto atenda, hakuna wa kufanana naye.
Manze, this has been the weekly update show kama kawaida. My name is Beka Smasher. Tupatane next episode, same place, same time. Manze. Now, if you've not subscribed to this channel, of course, road to 50,000, manze, here we go. Thank you for 34,000 subscribers. Let's keep pushing to 50,000 subscribers. If you're new to this channel, subscribe, manze, like, share and comment for more amazing video and entertainment. Let this be your home of entertainment. Goodbye.